Silabi. Tunaendelea kusoma nini? Silabi. Sawa eh? Kama nilivyowaambieni jana. Jana tulisoma irabu A, E, I, O, U. Sawa eh? Leo tunaendelea na silabi mbalimbali. Tunasemaje? B, sawa eh? Kwa hiyo semeni B. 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 Na hiyo pia itaitwaje? Itaitwa
King'ongo ni shule ya msingi ambayo inachangamoto kubwa ya wanafunzi wake 320 kati ya 444 kusoma chini ya miti na kukaa chini, huku wanafunzi 124 ndio wanaosomea darasani na ambao wao wana mitihani ya kitaifa. Shule hii ipo katika wilaya ya Rufiji mkoa wa Pwani katika kata ya Muhoro, huku ikiwa na jumla ya wanafunzi 444 ambao wanatumia choo kilichozungushiwa makuti chenye matundu mawili kwa ajili ya walimu 9 na wanafunzi 444 kujisaidia. Mwalimu mkuu msaidizi wa shule hiyo Saidi Marijani atueleza changamoto zaidi katika shule hiyo.
Shule ya msingi King'ongo ilianza mwaka 2012 ikiwa kama kituo shikizi cha MEMKWA, na baadaye ilipiga hatua kutokana na ongezeko kubwa la wanafunzi ikapelekea watoto kufika 400. Kwa kijiji kikaomba kipate usajili wa kama shule endelee kutoa huduma kwa jamii. Kwa baadaye ikasajiliwa na kuwa kama shule rasmi ya shule ya msingi King'ongo. Kama inavyoonekana kimazingira, shule ina madarasa mawili tu ambayo yanatumika na madarasa mawili ambayo yapo katika hatua za ufundi. Moja lilikuwa limeezekwa bado kumaliziwa, na darasa moja likiwa na hatua ya umaliziaji wa lenta huo. Kutokana na uhaba huu wa madarasa yanapelekea baadhi ya wanafunzi kusoma chini ya miti, kwa sababu shift wakati mwingine inakuwa inashindikana kutokana na tuko na uhaba wa walimu. Lakini tunashukuru Mungu mwaka huu serikali imetuongezea walimu. Kwa hiyo walimu tumefika idadi ya walimu 9. Kutokana na uchache wa madarasa, baadhi ya wanafunzi tukaweka program ya kusomea chini ya miti ili twende kasi ya ufundishaji. Kwa licha ya uhaba wa madarasa, pia tuna changamoto ya vyoo. Lakini kutokana na nguvu za wananchi pamoja na kushirikiana na serikali za kijiji na shule, tumeanza utaratibu wa ujenzi wa matundu matatu ya vyoo. Mpaka sasa tushaandaa shimo kule ishakamilika na vyoo tushaanza kutengeneza vyoo vya matundu matatu.
Na mpaka sasa madarasa ambayo kwa wanatumia ni madarasa mangapi na wanasomaji wanaingiaje yani kwenye hilo darasa, ni madarasa yapi ambayo wanasoma huko?
Madarasa yanayotumika mpaka sasa ni mawili ambao wanaingia darasa la 7 na darasa la 4. Waliosalia kama hivi madarasa ya awali, la kwanza, la pili, la tatu, la tano na la sita wanasomea chini ya miti.
Kwa wastani mna madawati mangapi na wanafunzi wanakaaje?
Kwa sasa tuna madawati, tuko na madawati 56, manne ni mabovu, yanayotumika ni madawati 52. Kwa hiyo wanafunzi kwa dawati moja wanakaa wanafunzi watano, japo lakini dawati moja ina uwezo kubeba wanafunzi watatu. Lakini kutokana na shida madawati ambayo ipo hapa shuleni, dawati moja na watoto watano ambao haikidhi haja. Kwa hiyo madawati ni machache sana, kwa watoto wengi wanakaa chini kama mnavyoona. Kwa anayewahi asubuhi ndio atakaa kwenye dawati, anayechelewa basi atakaa chini. Na hii ni kwa madarasa yote, kwa sababu kila darasa ukiagawa kwa madarasa 8 madawati ni machache. Kwa tuna uhaba mkubwa wa madawati.
Msimu wa mvua masomo yanaendaje na uhudhuriaji wa wanafunzi unakuwaje katika shule hiyo?
Wakati wa mvua unakuwa hatuna namna, huwa tunawachanganya madarasa wote wanafunzi humo kwenye vyumba viwili, kwa sababu hali halisi inakuwa hamna pa kujificha, kwa sababu hata nyumba za walimu hakuna. Kwa hiyo watoto wote huwa tunaingiza madarasani, wanakaa mpaka mvua itakapoisha, basi tunakuwa tunajibana kwa hali hiyo. Lakini ni watoto ni washafika 400, vyumba ni viwili, kwa idadi ni kubwa. Wengine wanakaa mpaka nje, wengine wananyeshewa na mvua. Msimu wa mvua kwa upande wetu sisi shule ya msingi King'ongo ni kweli ni wakati mgumu sana kwetu, kwa sababu ni kipindi kigumu, kwa sababu watoto kwanza, watoto kufika shuleni inakuwa ni ngumu. Wengi watoto wanakaa mabondeni, wengine wanavuka maji, wanavuka mito, kwa hiyo wanashindwa kufika shuleni kwa wakati. Na wengine mpaka wamefika stage wanakaa kabisa nyumbani wiki mbili au mwezi mzima hawafiki shule, sababu huko walipokuwa wanaishi wanashindwa kuvuka. Hii shule ya msingi kama ipo kwepo huku, mazingira yake ni ya mashambani huko. Kwa wengi wanakaa watoto wanatoka mashambani hivyo. Pia katika eneo la shule pia sisi huwa tunapata tabu, kwa sababu hakuna kota hata moja. Kwa walimu na wanafunzi tunakuwa tunaishia kujificha madarasani, hatusomi, kwa sababu wote inabidi tuingie madarasani tujikinge mvua. Kwa hiyo kipindi cha mvua ni kipindi kigumu sana kwetu, kwa sababu hakuna nyumba za kuishi walimu, wanafunzi pia nao wakosa sehemu ya kusoma. Kwa wote tunabidi tunakuwa tumejibana madarasani mpaka hapo mvua itakapoisha, basi tutoe baadhi wakae nje ili darasa lingine lisome. Kwa hiyo kipindi cha mvua itabidi wao tunapokezana, walau kila mwanafunzi kila darasa lipate hata saa moja moja, masaa mawili ya kusoma, sababu watoto wanakuwa wote wapo darasani kujikinga na mvua.
Wanafunzi wa King'ongo wao wanalia na serikali kuiomba iangalie shule hiyo kwa jicho la karibu zaidi, kwani wanapitia changamoto zaidi hasa wakati wa mvua kwa wao kutokuweza kusoma, kwani wanalazimika kukaa Darasani kwa wingi wanafunzi wote 444 na wanajazana ndani ya vyumba viwili.
Ikinyesha mvua tuna banana madarasani. Serikali tunaomba tusaidie.
La kwanza, hatuna madawati, hatuna nani, nyumba za walimu hakuna, walimu wanapata tabu sana, wanatoka Muhoro wanakuja huku. Na la pili, madawati hakuna, kama unavyoona wanafunzi tunakaa chini pale. Madarasa madogo, wengine tunakaa chini ya miti, mvua ikija tunapata tabu sana.
Sasa wanafunzi hujisaidia wapi ikiwa mazingira ya choo si rafiki? Mmoja wa wanafunzi hao anaiambia Ayo TV iliyofika kujionea.
Kwa sasa hivi tunapata tabu, tunakwenda huko chooni mapolini kujisaidia. Kama unavyoona pale kuna matundu mawili tu ya vyoo. Kama tukiwepo wengi ndio hivyo, wengine tena tunaondoka mapolini.
Huduma ya choo mnafanyaje?
Tunaenda kukojoa maporini.
Lakini je, uhaba wa vitabu ya kufundishia na ofisi ya walimu inaweza kuwa ni chanzo cha kuleta matokeo mabaya? Mwalimu mkuu wa shule hiyo anatueleza jinsi inavyochangia.
Na kusaidiwa tupate ofisi ya walimu, pia tupate maktaba kwa ajili ya wanafunzi kujisomea kwa vipindi mbalimbali, kwa sababu ukiangalia idadi ya wanafunzi ni kubwa, lakini bado tuna changamoto mbalimbali za vitabu na miundombinu ya kuweza kukamilisha swala zima la ujifunzaji na ufundishaji. Kuna mama yetu, dada yetu Jacqueline Ntuyabaliwe anatoa misaada ya vitabu, maktaba kwa ajili ya swala zima la ujifunzaji na ufundishaji. Tungeomba pia naye kupitia taasisi yake atusaidie ili tuweze kusaidiwa, ili watoto wa shule ya msingi King'ongo na kijiji cha shule ya msingi King'ongo kilichopo kata ya Muhoro tuweze kunufaika na tuweze pia kupata elimu kupitia vitabu mbalimbali na maktaba mbalimbali tutakazokuwa tumeletewa hapa.
Ayo TV na millardayo.com iliamua pia kufunga safari kutoka shuleni mpaka katika ofisi za mkurugenzi wa halmashauri ya Rufiji, kilomita zaidi ya 40, ili kufuatilia wao kama mmiliki wa shule zote za serikali wamefikiria ama kupanga nini kuhusu kuendeleza shule hiyo.
Nichukue nafasi hii kwamba kuishukuru serikali kwa sababu pia kupitia TAMISEMI kwa kupitia programu ya EP4R iliweza kutoa shilingi milioni 12,500,000 kwa ajili ya kukamilisha ujenzi wa maboma. Na pale pia kulikuwa na boma ambalo tulikuwa tunajenga siku za nyuma lakini ilikuwa halijakamilika. Kutokana na kutolewa kwa fedha hizo na kwa kushirikiana na wananchi, tumeweza kufikia hatua ya kupaua chumba kimoja cha hicho darasa na kipo kwenye hatua ya kuweka madirisha na milango. Nafikiri mmetembelea hapo mmeweza kuona. Na pia taratibu za kukamilisha jengo hili kwa kushirikiana na nguvu za wananchi zinaendelea, kwa sababu wananchi wanaonyesha uhitaji mkubwa na wao ndio hasa wali raise concern hii ya kuwepo kwa shule hiyo pale mahali. Ofisi ya elimu ambayo ilitoka hivi karibuni mkoani anasema kwamba afisa elimu mkoa wanasema kwamba tumeshakuwa considered kwenye kupata hizo fedha ili kuweza kupata hizo fedha kwa ajili ya ujenzi wa darasa moja lingine katika shule hiyo ya King'ongo. Kwa hiyo katika hali hiyo tunatarajia kwamba kwa mwendelezo huu itafika mahali tutakuwa tumeshatatua kwa kiwango kikubwa tatizo la pale King'ongo.
Makala hii imeandaliwa na Cosmas Mwirie na kusoma kwako nami Bakari Chijumba, na hii ni Ayo TV.